Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati zikiwepo taarifa za sintofahamu katika benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africans, mambo yanazidi kuwa tofauti huko Jangwani. Mapema mwaka huu iliarifiwa kuwa Papy Kabamba Tshishimbi amemalizana na Dar es Salaam Young Africans chini ya GSM, lakini wiki chache zilizopita wakakiri kuwa hawakumalizana, lakini wapo katika mazungumzo na muda wowote mambo yatanyoka ili kuhakikisha nahodha huyo wa Dar es Salaam Young Africans anasalia mitaa hiyo ya Jangwani. Chanzo makini kabisa kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans kinabainisha kuwa bado Papy Kabamba Tshishimbi hajasaini mkataba mpya, lakini bado wapo katika mazungumzo kwa sasa kuhusu maslahi ya mchezaji huyo. Klabu hiyo majuzi ilikutana na mchezaji huyo na kumwambia apokee kiasi cha shilingi milioni 70 na asaini mkataba wa miaka miwili, lakini Papy Kabamba Tshishimbi anadaiwa kuwa amegoma na kwamba anataka kusaini mkataba wa mwaka mmoja kwa kiasi hicho cha fedha. Huku taarifa zingine zikisema kuwa alikataa kabisa kiasi cha shilingi milioni 70 kuwa ni kidogo na anahitaji mshahara wa milioni 12 kwa mwezi. Papy Tshishimbi amechezea Dar es Salaam Young Africans kwa misimu miwili mfululizo kuanzia mwaka 2018 akitokea Mbabane Swallows ya Swaziland. Taarifa zisizo rasmi ni kuwa huenda Papy Kabamba Tshishimbi anaweza kutimkia kunako Azam FC ambako inadaiwa kuwa ametengewa dau nono kabisa kuliko lile la Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans nao wameendelea kuvurugwa baada ya kiungo aliyesifiwa sana kuwa atatua Dar es Salaam Young Africans dili lake limeota mbawa. Kiungo wa kimataifa wa Rwanda Ally Niyonzima amesema kuwa ameshindwana na uongozi wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na maslahi. Ally Niyonzima alitua jijini Dar es Salaam hivi karibuni na kufanya mazungumzo na kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael na bosi wa GSM Engineer Said Hersi. Nyota huyo wa zamani wa Rayon Sports ya Rwanda aliombwa kupokea ada ya usajili dola 35,000 ambazo ni takribani shilingi milioni 80 za Kitanzania na mshahara wa dola 3,000 ambazo ni takribani milioni 7 za Kitanzania. Ally Niyonzima alikataa kiasi hicho na kutaka apewe ada ya usajili dola 60,000 ambazo ni takribani milioni 130 za Kitanzania na mshahara wa dola 5,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 11,600,000 za Kitanzania. Aidha, nyota huyo amedai kuwa ana ofa nyingi kutoka nchi mbalimbali wakihitaji huduma yake.